Baada ya Tina kupewa mtihani mgumu na Omega wa kumuua Raya, mtu aliyewatuma wampeleleze Omega ndiye wanayepasa kumuua. Sasa tuje kwa wanachuo, nani amejiokotea nani? Tuanze na Cassandra. Amejiokotea tajiri mmoja. Tajiri anamuonesha Cassandra apartment mpya ambayo atakuwa akiishi kuanzia sasa. Cassandra haamini anachokiona. Mpenzi wa Natasha ambaye ni Abi akiwa anaendesha gari akielekea kumchukulia Natasha zawadi ya gari la kifahari kama alivyoombwa na Natasha. Ghafla akamgonga mtu. Abi akashuka kwenye gari haraka haraka kwenda kuangalia aliyemgonga atakuwa na hali gani. Huyo aliyegongwa ni Mandi. Uko sawa? Usijali, nipo sawa. Halikuwa kosa lako, nilikuwa siangalii mbele. Unaenda kununua gari ya bei kubwa sana kwa ajili ya mwanamke wako. Umejuaje? Sababu amekuroga, akili na moyo wako ameviweka kwenye uchi wake, na ndiyo maana umekuwa zezeta. Unaongelea ushenzi gani? Wewe ndiye ninayekuona mchawi. Abi akiwa anataka kutoka, Mandi akamshika mkono. Hautakuwa mtumwa wake tena, utafanya kila kitu kwa ajili yangu. Dishi la Abi likahama kutoka kwa Natasha mpaka kwa Mandi. Malkia wangu, mrembo kuliko mama yangu, niruhusu kuwa mtumwa wako. Naitwa Abi, mmiliki wa kampuni ya ujenzi. Niite Mandi, mwanachuo wa mwaka wa 3. Katika watu waliorogwa mara nyingi zaidi basi ni Abi. Sasa hilo gari analolisubiri Natasha huko nyumbani ndio limeishia hapa. Halirudi gari, anarudi Mandi. Kelly amefika kwenye nyumba ya mubaba aliyempata. Kelly hajaridhika na hii nyumba, akawa anainyali, akaingia ndani kama nyumbani kwake. Mubaba mwenyewe huyu hapa amebeba mizigo ya Kelly. Huyu mubaba anaitwa Chidi. Hizi si akili za Chidi, mpaka hapa amesharogwa na Kelly. Mke wa Chidi ni Mama Kijacho. Mama K akiwa hana hili wala lile akapokea ugeni wa Kelly. Huyo Kelly mwenyewe tangia afike macho yake yana kazi ya kunyali nyumba tu. Wewe ni nani? Mimi ndiye ninayebidi nikuulize. Wewe ni nani na unafanya nini kwenye nyumba yangu? Chidi, huyu ni nani? Babe, naomba nikupeleke chumbani. Ukiwa umepumzika, mimi niwe nakupikia chakula ukitakacho. Nimekusikia unamuita babe. Hapana, hamuendi popote. Usitaki kunichanganya. Nataka maelezo kutosha. Huyu ni nani? Huyu ni mchumba wangu na mke mtarajiwa. Mama K alipoleta ubishi akatupwa kule. Mama Kija akahisi maumivu makali kana kwamba mimba inataka kuharibika. Abi amemleta Mandi nyumbani kwake. Natasha mwenye buzi lake akaja. Umerudi? Sikutegemea utawai. Na imani umekuja na gari yangu. Unafanya nini hapa? Una maana gani? Ninafanya nini hapa? Unadhani sijui kuwa ulinihifadhi kwenye uchi wako? Sasa chukua uchafu wako wote na utoke kwenye nyumba yangu. Natasha akahisi labda Abi atakuwa anatania. Abi akaenda kumtolea Natasha mizigo yake. Natasha akahisi ni huyu Mandi ndiye atakayekuwa amemuharibia kwa Abi. Natasha akaapa kumnyoosha Mandi. Huyo Mandi mwenyewe sasa hata hatikisiki. Ndiyo kwanza anajitambulisha jina lake na kumkumbusha yeye ni mwanachuo tu, yupo hapa kumfundisha mshangazi uchawi ni nini. Abi akatoka na vitu vya Natasha, akamfukuza Natasha kwenye nyumba yake, na sio hivyo tu, akampiga marufuku mlinzi kumfungulia Natasha, na endapo akija kumfungulia Natasha basi hatakuwa na kibarua tena kwenye nyumba hii. Cassandra akiwa amejiokotea mzee wake, huyu mzee anaitwa Urasa. Mzee Urasa anamuuliza Cassandra kama amepapenda hapa. Cassandra anasema amepapenda sana hapa na kuna vitu anabidi akaviweke sawa nyumbani, ndipo aje ahamie rasmi hapa. Cassandra naye anadai gari huku. Cassandra anamkumbusha mzee Urasa juu ya gari aliyomwahidi. Mzee Urasa akamtoa hofu Cassandra, alitaka amfanyie surprise kama zawadi yake kwenye kumbukumbu yake ya kuzaliwa, lakini kwa kuwa ameililia leo basi achampe tu leo. Mzee Urasa akampigia simu dereva ailete gari ya Cassandra. Kwa uadilifu huu, Cassandra akamtaka mzee Urasa waende chumbani ili akamshukuru vizuri. Adeswa yupo na danga lake. Hili danga ni mtu serikalini, anaitwa Chief Harry. Hela imeingia kwenye simu ya Adeswa kama sehemu ya malipo ya kumpa uroda Chief Harry. Adeswa akagoma, haiwezekani kila siku analipwa 100,000 tu, licha ya kuja na ubunifu mpya kila siku. Naomba tu nikukumbushe Kwa kuwa sadaka ya Adeswa ilipatikana kwa kubakwa akiwa chizi, basi haitajiki kushenyetwa na chizi au mtu ambaye alishawahi kuugua uchizi. Basi tuendelee. Adeswa akaanza kumtolea maneno ya shombo Chief Heri. Ukute hana hata pesa, jina kubwa, choo kikubwa, kumbe ni choka mbaya. Elena amejiokotea Rasta. Huyu Rasta anaitwa Shedi. Shedi amepewa vya uvunguni, kati ya kimoja tu ndiyo hajaamka mpaka saa 6 hii za mchana. Elena anamwamsha Rasta aondoke, asijiachie sana, hapa sio nyumbani kwake. Lakini kabla Shedi hajaondoka, jana wakiwa wanashenyetana, Shedi alisema ana milioni 120. Je, hizo sasamba zipo wapi? Shedi anasema hizo milioni 120 ni ndogo sana. Jana baada ya kufanya utekaji alilipwa milioni 190, lakini baada ya kuwagaia wote waliohusika na utekaji ndiyo amebakiwa na milioni 150, na hata hazipo bank, zipo cash zimewekwa sehemu. Huku kwa Adeswa, baada ya kuona Adeswa anaanza kuleta dharau kwa kuhisi hana pesa za kutosha, Chief Heri akamwonyesha Adeswa moja ya akaunti zake za bank. Adeswa akashtuka kuona bank kuna zaidi ya milioni 100. Hili pia likamkera sana Adeswa. Licha ya Chief Heri kuwa na zaidi ya milioni 100, lakini bado anamlipa 100,000 tu. Adeswa akamroga Chief Heri. Sasa Chief Heri atapelekwa pelekwa kama Adeswa atakavyotaka. Adeswa akamtaka Chief Heri atume hizo pesa zote zilizopo kwenye akaunti yake ya bank. Heri bila shida yoyote akamhakikishia Adeswa ataenda bank kumtumia. Huku Elena naye anadili na Shedi kisawa sawa. Baada ya kumroga akamtaka Shedi ampe hela zote alizolipwa baada ya kufanya utekaji. Ukisharogwa huwezi kudanganya, utafanya kama ulivyoamrishwa. Basi Shedi akaingia mfukoni akatoa kibunda alichonacho kuja kumpa Elena, kumbe ana 3,000. Elena haelewi katika milioni 150 imekuwaje anapewa 3,000. Shedi anasema katika operation iliyopita ya utekaji walilipwa 10,000 10,000 tu, baada ya kutumia kwenye kula na nauli ndio imebaki 3,000. Elena akajua ameshaya kanyaga, ametumia kifurushi chake cha nguvu za kichawi kwa masikini mwenzake. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, Omega alishawatahadharisha huwezi kumroga zaidi ya mtu mmoja kwa wakati mmoja. Ili uhamie kwa mtu mwingine ni lazima utoe sadaka nyingine. Huku kwa Mandi akiwa anataka kuondoka akazuiwa na Abi. Kama nilimbwata awamu hii Abi imemwingia vizuri. Abi hataki Mandi atoe hata unyayo wake. Mandi akamwamuru Abi aende ndani akajiandae kisha aende kazini, na kweli Abi akatii. Kinyume na wale wanachuo wengine, Mandi anataka zitumie nguvu zake za kichawi kumfanya Abi afanye kazi kwa bidii sana, apate mafanikio ili pesa zitakazopatikana awe anatunzwa yeye. Baada ya Shedi kukataliwa na Elena, yeye mwenyewe akajileta kwenye barabara kama mtu aliyekata tamaa, akajilaza kati kati ya barabara huku lori linakuja. Mpaka hapa shughuli ya Shedi itakuwa imeishia hapa. Natasha akaja kuleta malalamiko kwa Raya juu ya kile alichofanyiwa na Mandi. Raya akamtoa hofu Natasha, Abi ni wake tu, acha amfundishe adabu Mandi kwanza ili liwe fundisho kwa wengine. Raya akataka kumjua Mandi ni nani haswa na anatokea himaya gani ya kichawi. Raya akawa anamuita Mandi kwenye jungu lake la kichawi, mama wa wachawi weupe amwonyeshe Raya Mandi ni nani haswa, lakini kila akiita jina la Mandi, Mandi hatokei na taarifa zake hazionekani. Raya anaona mbona hii imekuwa kitu kigeni sana kutokea. Baada ya kumpalia, Raya akahisi kabisa Mandi atakuwa ni mjumbe wa kilinge cha Omega. Raya akamwomba Natasha amsubiri mara moja, kuna vitu akaviweke sawa. Kelly analalamika Chidi amemcheleweshea chakula. Chidi amemletea chakula na kumwomba radhi bebi wake kwa kumcheleweshea msosi. Kelly hataki kuita baby wala cha mpenzi, anataka kuita boss. Chidi akampakulia chakula Kelly na yeye akajipakulia akiwa anataka kukaa mezani. Kelly akakataa, hataki kukaa na Chidi kwenye meza moja. Mama Kija akaja kwa Kelly na kuanza kumfokea.
Anawezaje kumtuma mume wake? Kelly ni jeuri. Mama Kija akamwaga chakula. Chidi akaja kwa hasira akalalamika ni kwa nini Mama Kija anamfokea Kelly. Mama Kija anamwona Chidi hayupo sawa kiakili, hauwezi kupelekeshwa na malaya wa 5,000. Chidi akamwosha kibao Mama Kija na kumshushia kipondo kizito kwa kumuita Kelly malaya wa bei za jioni. Raya ameomba kukutana na Omega tena. Raya anamtaka Omega amwambie Mandy aachane na Abi, la sivyo Omega atakuwa ametangaza vita nzito dhidi ya Raya. Omega anasema hauwezi kumkataza Mandy, zaidi tu anafurahi kukiona anachokifanya Mandy, na ukizingatia hata vita dhidi ya Raya ni kama ushuzi tu, ni vita nyepesi sana kwake. Hauwezi kumfikiria mpinzani ambaye Mungu wao anamkatikia viuno Mungu wake. Haya maneno yakamchukiza Raya, akamchapa kidude Omega, lakini bado kimbora cha Raya kikadunda. Omega akamtahadharisha Raya kwa mara nyingine kumchapa kidude. Akija kurudia tena kwa mara ya tatu, kitakachomkuta Raya asije kumlaumu. Raya akarudi kwa Natasha akiwa na hasira sana, ila akamtaka Natasha asijali, atapambana mpaka amrudishe Abi kwenye mikono ya Natasha. Elena amejileta kwa Omega kuomba kuunganishwa tena na kifurushi kingine cha nguvu za kichawi baada ya awamu ya kwanza kwenda ndivyo sivyo. Kuhisi Shedi anasasampa, kumbe ni choka mbaya. Omega anasema kwa kuwa sadaka ya kwanza ilitokana na kumwaga damu, basi anahitajika tena amwage damu ili apate tena nguvu za kichawi. Elena akajibu kishujaa, yupo tayari kwa lolote. Omega akachapa kidude, kijeneza kikaja. Elena anaambiwa anabidi azikate sehemu za siri za mwanaume anayempenda kwa dhati, tena akiwa hai. Kwa kusaidiwa tu atapewa dawa ambayo atabidi amwekee huyo mwanaume wake. Akiinywa tu atakuwa hawezi kufanya chochote, kisha ndiyo azikate hizo ndude za mwanaume wake. Omega akatia msisitizo, Elena ana siku 7 tu za kuikamilisha hii kazi, la sivyo sehemu zake za siri, yani kibibi chake, ndicho kitakachotumika kama mbadala wa bwana wake. Je, Elena ataweza kuzikata sehemu za siri za bwana wake? Tusubiri katika sehemu ya 5 tutapata majibu. Hii ni tamthilia yetu ya Wanachuo wa Shetani sehemu ya 4. Endelea kubaki hapa hapa Evvy Movies.
Evvy Movies.